Jina naitwa Josephat Kimanzi Kasila. Mimi mfanyabiashara mdogo mdogo hapa Meru. Biashara yangu ni ya kuuza magazeti. Nilianza mwaka wa 1996.
Toka 1996 mpaka sasa, ni kipi ambacho unaweza ukajivunia ya kwamba wewe umeweza kufanikiwa kufanya kwa hii kazi yako ya kuuza magazeti?
Kwa kweli ni mambo mengi sana. Sababu nimenunua shamba eka kama 40. Nimeoa.
Kwa hivyo kuuza magazeti imekununulia shamba eka 40.
Eh.
Eka 40?
Eh. Pia nimeoa through hiyo kazi ya gazeti. Niko na watoto nimesomesha wawili wamemaliza form 4. Na watatu ndiye anaingia form 1 mwaka huu. So kazi naweza sema si mbaya ukiwa na mpango, lakini ukiwa na budget. Lakini usipokuwa na budget tunajua changamoto za town ni nyingi za kutumia pesa. Changamoto zenye huwa tunapitia mostly ni kama kupea customer gazeti asubuhi, anakuambia kujia pesa jioni, unaenda unapata hayuko. Anakuambia atalipa keshoe, unaenda unapata hayuko. Sio pesa ina accumulate, alafu wakati unaenda unampata,
Simama hapo madam.
wanasikia wengine wanakuongelesha vibaya, wanakuambia mbona uko na haraka? Sasa wewe mwenyewe unakuwa sasa hujasikia poa.
Hapo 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 hapo.
Sasa umempatia gazeti free na wewe umenunua. Sasa anakuongelesha hivi. So hiyo ni changamoto nyingine. Wengine wanapea gazeti ya mwezi, cha mwezi ukifika wanapigwa transfer, wanaenda. Ukienda kwa ofisi bado unazungushwa mpaka unalipa hizo gazeti mwenyewe.
Vipi na kampuni? Mnalipwa na kampuni ya magazeti ama mnapata vipi pesa zenu kama wauzaji wa magazeti?
Pesa zetu tunalipwa through commission. Ukiuza pale ukinunua gazeti unabakishwa commission yako. Sasa tuseme umenunua gazeti, gazeti utauza na 60, maybe unapata unaachiwa shilingi 5. Ukiuza kopi moja. Hii ndio tunafanya kazi nayo.
Labda unaweza omba makampuni za magazeti ziweze kuwasaidia vipi nyinyi kama watu ambao mmeuza kwa muda mrefu ama kwa kuboresha maisha yenu wafanye vipi?
Waweze kuwa wanatupea maloans na waangalie pia kama huku mashinani hatuuzi copies nyingi kama Nairobi. Na commission yetu na Nairobi wakilinganisha si tunaumia. So mtu wa Nairobi utapata ameuza copies kama 100. Lakini huku mashinani kuuza kopi 100 ni shida. Utapata ule ameuza copies nyingi ni 60. Combination pamoja Nation na Standard. Ambapo ni hiyo ni kitu kama tuseme 300 au 500 hivi. Na ni pesa kidogo kwa matumizi. So inabidi ukaze budget ndio uweze kuendesha maisha yako. Lakini kule Nairobi utapata mtu ameuza gazeti kama 100 amepata kitu kama 700 ama zaidi. Sasa ningeomba kampuni kama ni commission ya mashinani iongezee, wasilinganishe na ile ya Nairobi. Na tuangalie upande wa loans. Na kama kitu kingine ya maana wanaweza tusaidia nayo ni kutuchukulia watoto wakimaliza shule wawapee kazi, kama ni kazi za ofisi ama za kuendesha magari zao.
Ningependa uadvise kidogo vijana ambao wanaamka asubuhi tu anataka akuwe na ajira kubwa, akae kwa ofisi. Wakiona mtu akiuza gazeti labda wanafikiria kwamba huwezi ukaweza kukimu mahitaji yako ya kimsingi. Wewe umesema kwamba umenunua shamba eka 40 kutoka kwa magazeti. Je, unaweza wahimiza vijana vipi wasio na ajira pale nje?
Naweza wahimiza si lazima waajiriwe. Anaweza uza mbuzi yake hapo kwa boma yao na aanze biashara ndogo ndogo kama kuuza nguo ama kuuza nyanya. Mara anajipata ameweka biashara kubwa. Sababu kazi ya ofisi ni kazi. But pia nayo iko na changamoto zake. Lakini ukiwa unafanya kazi yako mwenyewe unakuanga free. Unataka kwenda mahali unafunga unaenda. Na unapata pesa. Lakini tofauti ya kazi ya kuajiriwa na kazi ya kujiajiri ni ya kwamba uko na payslip. Kwa hivyo unaweza chukua loan yoyote unataka. Lakini kwa mtu wako free, ako na kazi yake si rahisi. Sababu anafuata hizo mambo.
Ukitaka kuanza kazi ya kuuza gazeti labda unahitaji kuwa na nini na nini? Sauti kidogo Kimani.
Unafaa kuja na pesa hii tunaita capital. Kama ni gazeti, tuseme ni gazeti 10 utanunua na 10 525. Kama Kama ni gazeti 20 utanunua na 1051. So utajipanga ni wapi, ni kiasi gani utauza. Ndio capital inahitajika kwa magazeti. Kununua Nation 20, ununue Standard kama tano. Hiyo combination na Taifa na Business. Combine jioni unapata umeuza copy tuseme kama 30, na unatoa commission yako, na unalipa gazeti ya mwenyewe. Na kwa kila mwaka walikuwa wanatufanyia party, lakini siku hizi wanakaa wamelegea, sijui ni nini imeharibika, sijui ni corruption ama ni nini, watatuambia wao wenyewe. Kila mwaka walikuwa wanatupeleka party hoteli kubwa kubwa, lakini saa hii tuko na miaka 2 hatujapelekwa party. Sijui pesa kama ni kidogo zinaenda wapi.
Mlikuwa mnapelekwa party wapi?
Hoteli kama Paramount, Meru Safari, hoteli kama hayo. Lakini siku hizi tuko miaka 2 hatujapelekwa bwana. Tunashindwa sasa hizo pesa zinaendanga wapi? Tungetaka kujua sisi kama vendors. Ni sisi tunaitangwa vendors sisi.
Okay. Asante sana. Salimia watu wawili hapa kwa Kenyan Eye.
Kwanza namsalimia jamaa anaitwa Mwanjere, namsalimia Ondea, msichana anaitwa Salome, na msichana anaitwa
Anaitwa nani?
Jerry. Hawa. Na mkubwa wao pia.
Sawa sawa.
Watu wote wa hiyo Kenya Eye iko sawa.
Asante.